42. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno ya Roho Mtakatifu, akawashukia wote waliosikia lile neno.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inasema ya kwamba huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Praise God.
Amen.
Ondoleo la dhambi linakuja baada ya kutubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yeye anashuhudia.
Amen.
Manabii wote wanashuhudia huyo jamaa ambaye ni Roho Mtakatifu. Wanashuhudia kwamba yeye akishakuja ataleta msamaha wa dhambi, na msamaha wa dhambi ukishakuja itaonyesha umetubu. Ukishatubu dhambi umefaulu kupata Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chini yake Petro anathibitisha kwamba Biblia inatuambia kwamba Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliokuwa wakikalia lile neno. Praise God.
Amen.
Yaani Petro alipoambia kwamba hili neno linakushuhudia kwamba tumefaulu, tumepata msamaha wa dhambi, tumetubu, Roho Mtakatifu alishuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe ujiulize, msamaha wa dhambi nimepata, nimetubu, nimepita katika hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya pili, lazima uwe na kiu. Lazima uwe na kiu na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be thirsty of Jesus. Yaani uwe na kiu ya huyu Yesu. Hata ukilala unajisikia nina kiu ya Yesu Kristo. Hata ukitembea unajisikia niko na kiu ya Yesu Kristo. Hata ukifanya kazi unajisikia uko na kiu ya Yesu Kristo. Maana ukiwa na Yesu Kristo, ukiwa na kiu unamtazamia, unamtarajia. Mtu ukiwa na kiu unatafuta pale iko maji baridi. Praise God.
Amen.
Mtu ukiwa na kiu unatafutanga mahali maji iko. Mtu huwezi kuwa na kiu na unatafuta mahali chips iko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa you must be thirsty of Jesus. Lazima uwe na kiu yake Yesu Kristo. Ukiwa na kiu na Yesu Kristo, itakubidi umtafute, na ukimtafuta utampata. Atamaliza kiu yako, utabatizwa na Roho Mtakatifu. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana 7:37. Kuthibitisha hiyo kiu. John chapter 7 verse 37 to 39.
Yohana Mtakatifu mlango ni wa 7, tuanzie mstari wa 37. Tutasoma. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema ya kwamba tukienda kwake, wewe ukiwa na kiu, ukienda kwake utapata ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kiu, endelea 37, 38.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itakuwa ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema ukiamini yeye, yeye ana mito ya maji, mito itatoka kwake, itakuja karibu na wewe, itamaliza hiyo kiu yako. 39.
Na neno hilo alilosema katika habari ya Roho itatoka ndani yake. Na neno hilo alilosema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndio kuna kizungumkuti. Yaani neno hilo lilinenwa kwa sababu Roho alikuwa hajakuja. Roho alikuwa duniani. Ulimwengu ukiumbwa kulikuwa na Roho, lakini ilikuwa haijaanza kufanya kazi kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Ilikuwa kwamba mwana wa Mungu aje duniani afanye kazi, akishatukuzwa ndio Roho Mtakatifu ateremke. Praise God.
Amen.
Sababu ukisoma Agano la Kale utasikia ya kwamba kuna watu wote walikuwa wanakufa wanaenda katika kifua ya Abrahamu. Praise God.
Amen.
Walikuwa wanaenda katika kifua ya Abrahamu. Lakini wakati Yesu alikuja, alisema ya kwamba watu wakikufa watakuwa wanaenda kurithi ufalme wa mbinguni.
Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Roho alikuwa hajaanza kufanya kazi, maana Yesu alikuwa hajatukuzwa bado. Wakati Yesu alitukuzwa Ndio Roho Mtakatifu akashuka jinsi alikuwa amewaambia wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Third step, hatua ya tatu, enda kwa mbatizaji. You must go to the baptizer. Lazima uende ukaribie huyo mtu ambaye anabatiza watu Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu hapatikani njiani. Kuna mwenyewe yule aliwaambia endeni mkangoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwenyewe mwenye kubatiza watu yuko. Yeye kazi yake ni kuwabatiza. Maana hiyo ni mambo yake, ni sehemu yake, ni idara yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umkaribie, ukaribie huyu jamaa, ukaribie huyu jamaa. Soma Mathayo 3:11.
Mathayo Mtakatifu mstari ni wa 3, mlango ni wa 11. Mlango ni wa 3, mstari ni wa 11.
Yes.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji mazuri. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvivua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Yohana. Yohana aliwaambia kwamba mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Yohana alikuwa anawabatiza watu kwa maji kwa ajili ya toba. Lakini aliwaambia kwamba anakuja nyuma yangu. He is behind me. Anakuja nyuma yangu. He is behind me. He will not baptize you in the water. Hata kubatiza kwa toba, bali atakubatiza na Roho Mtakatifu pamoja na moto. So lazima uende kwake Yesu Kristo. Lazima ukaribie Yesu Kristo, maana yeye ndio mbatizaji, yeye ndiye atakubatiza, yeye ndiye ana Roho Mtakatifu, yeye ndiye alipewa mamlaka, yeye alipewa madaraka, yeye ndiye alienda kuuliza baba yake ya kwamba shukisha msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima unyenyekee, uende kwako kumwambia Yesu, nimetubu dhambi, nimetubu dhambi, nimewacha dhambi, nimekuwa na kiu na wewe, nimekuja karibu na wewe, nimekuja unibatize, nimekuja karibu na wewe. Praise God.
Amen.
Ukishaenda kwa mbatizaji utapata Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu hatua ya nne, be ready to drink him. Uwe tayari kumkunywa huyo jamaa. Ukishamkaribia, hutamkaribia tu usimame hapo, bali anasema uwe tayari kumunywa. You must be ready to drink him. Sasa unakaribia hatua ya kupata Roho Mtakatifu. Ukishamunywa basi utapata Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kumunywa, tusome Yohana 7:37.
Yohana 7:37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. 37 inakuambia tu ya kwamba hata siku ya mwisho ya siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake kubwa akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu na anywe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You must drink Jesus. You must live Jesus. You must dream Jesus. Lazima unywe Yesu. Lazima unywe huyu mbatizaji. Lazima ukaribie mbatizaji ndiye akupatie Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu atakuwa msaidizi wako. Atakuwa anakutambulia mambo yaliyopita, yaliyoko na yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima umunywe. Lazima umunywe, aujaze ndani mwako. Yaani mtu shetani akijaribu kukaribia, anakuta Yesu yuko ndani mwako, anapiga huko kelele. Ametawala mwili. Umemkunywa mpaka amejaa ndani yako. Shetani akijaribu kukaribia anasikia moto. Akihisi moto anasema hapo nikiingia nitachomeka. Praise God.
Amen.
So lazima uwe tayari. Umunywe. Aingie ndani mwako kabisa, usiwache kitu kidogo nje. Swallow him kabisa kabisa. Niweze kubatizwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatua ya tano na ya mwisho, lazima utoe vitu vyote vibaya ambavyo vinaishi ndani mwako. Vitu vibaya ambavyo vinaishi ndani mwako uvitoe vyote, ukaribishe vitu vizuri vikae ndani mwako, ukaribishe malaika akae ndani mwako. Vitu vibaya vyote uvitoe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 6:45-48.
Luka Mtakatifu mlango ni wa 6, 45 ifike 48. Inasema hivi: mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka misingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utoe mambo yaliyo mabaya. Biblia inatuambia ya kwamba mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina yake mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Praise God.
Amen.
Lazima utoe yale yaliyo mabaya ndani ya nafsi yako. Kama una hila, kama una roho chafu, kama hauna msamaha wa dhambi, kama huwezi kusamehe mwenzako, usitarajie kusamehewa. Kama huwezi kusamehe mwenzako, Roho Mtakatifu hupati. Kama huwezi kujilinda, lazima utoe mabaya yote yaliyo naisho ndani mwako. Lazima utubu na kuyawacha, sio kutubu tu kwa sababu ni kugonga mguu, bali ni kutubu dhambi na kuziwacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima utoe yote yaliyo ndani mwako. Ukishatoa yote yaliyo mabaya ndani mwako, ukaribisha yaliyo mazuri. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuwa gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kutikisika, kwa kuwa ilikuwa imejengwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kubatizwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu adumu ndani mwako, lazima uwe umejenga kwa mwamba, lazima umechimba kabisa chini. Utubu dhambi mpaka ile ya ukoo, utubu dhambi mpaka ile ya babu, utubu dhambi mpaka ile ya nyanya, utubu dhambi mpaka ya mababu, utubu dhambi mpaka ya vitu vingine hata wale huwezi kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kutubu dhambi zile ya zamani, ile mababu zetu walitenda na wametuachia, ndio utakuwa unachimba mwamba, ndio utakuwa unachenga chini, ndio utakuwa unamwaga cement, ndio utakuwa unatengeneza msingi imara. Wakati Roho Mtakatifu akijaa ndani mwako, hata kukitokea majaribio husongeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautingiki. Maana umejengwa katika mwamba ulio imara. Ulichimba mwamba wako chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama unajenga mwamba wako hapa juu tu, juu juu, yaani muiganiraze kuwa ni kidogo, unyoye roho bwana kuna nigubita. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni roho siku mbili. Kulikuwa na mama kukutia alikuwa anatuambianga mulugoma lulenge kudeka kali kusalamba. Mulugoma lulenge kudeka kali tulunjimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haukujenga kwa mwamba ulio imara. Haukujenga kwa mwamba ulio chini. Ulikorogea tu juu, ulikuwa na haraka. Nusu surabsa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukikwambia tubu, ambia Yesu nisamee, Yesu nisamee, mimi mchoyo, Yesu nisamee, nizivyo kaliga mimba, Yesu nisamee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hujengi kwa mwamba ulio imara. Umekataa kuchimba chini. Unakudhura tu hapa juu. Roho Mtakatifu atakishuka juu yako, atakuwa roho ya siku mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu utakuwa ulikuwa na tamaa naye, lakini hutaki kuchimba mwamba. Hutaki kujenga kwa mwamba ulio imara. Na kuambia ndugu yangu na dada yangu, kuanzia siku ya leo, jenga kwa mwamba ulio imara. Jenga kwa mwamba ulio imara. Tubu dhambi na kuziwacha. Tubu dhambi na kuziwacha. Chukua hatua, badilika. Usiwe tu mtu ambaye ulisikia neno na mabadiliko yakakosa kufanyika ndani mwako. Kuna wengi wa Kristo walisikia neno wakalipokea, lakini mabadiliko haikufanyika ndani mwao. Jaribio kidogo kikitokea, yeye anaanguka. Praise God. Lakini kama ulilipokea neno, chukua hatua, badilika. Ambia Yesu, badilisha nafsi yangu. Nataka niishi maisha mapya. Biblia inatuambia kwamba ya kale yamepita, sasa mapya yameingia. Praise God. Lazima ubadilike. Mabadiliko yafanyike ndani mwako. Kutembea kwako kuonekane tofauti, maana umebadilika. Kuishi kwako kuwe tofauti, maana umetubu. Kuongea kwako kuwe tofauti, maana umetubu. Marafiki zako walikuwa wa zamani, waanze kusema huyu si rafiki yetu tena.
Maana maongeo yako, vitendo vyako vimekuwa tofauti, umekuwa mtu mpya, umekuwa kiumbe kipya, maana umebatizwa na Roho Mtakatifu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana umebatizwa na Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia kujua uzuri na ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana umekuwa kiumbe kipya, Roho Mtakatifu anakuambia atakayotokea siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana umekuwa kiumbe kipya, Roho Mtakatifu anakuonyesha yaliyopita, yale ambayo hutayajui, haukuyaona, lakini kupitia kwa anga za Roho Mtakatifu unaonyeshwa babu yako alikuwa hivi, nyanya yako alikuwa hivi, ukoo wake ilikuwa hivi, tubu ukawachane nayo. Praise God. Amen. Tukifanya hivyo tutakuwa tayari. Tutakuwa tayari sasa kurithi ufalme wa mbinguni. Tutakuwa tuko tayari sasa. Tumekuwa wana wake Mwenyezi Mungu, tumekuwa watoto wake Mwenyezi Mungu. Sasa ufalme wa Mungu ukija, tutakuwa tayari kwenda kuupokea. Lakini kama hatutakuwa hivyo, hatutakuwa watoto yake, tutaendelea kuwa watu wa Mungu. Praise God. Amen. Maana sisi sote tuliumbwa naye Mungu. So inatakikana tutubu, tutoe katika ile kiwango ya kuwa watu ya Mungu, tuwe watoto wake. Maana watoto ndio urithi mali ya baba. Praise God.
Amen.
Sasa ujiulize, nimefuzu kuitwa mtoto wake? Kama sijafuzu kuitwa mtoto wake, then whom am I? Mimi ni jirani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni ndugu ya baba yake. Mimi ni binamu yake. Binamu hawezi kurithi mali. Yule anarithi mali ni mtoto peke yake. Mtoto wa jamii ndio urithi mali. Ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni, lazima ufuzu kuwa mtoto wake, lazima ufuzu kuwa mwana wake, lazima ukaribie yeye, lazima umunywe, lazima umshibe, lazima umtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa ni toba. Nataka tuingie kwa toba. Pahali popote huko ingia kwa toba. Ukiwa nyumbani ingia kwa toba. Usingoje siku ya kanisa. Usiwe Mkristo wa Jumapili. Usiwe Mkristo wa Jumapili. Nataka uwe Mkristo wa masaa 24. Uwe Mkristo wa siku 7 kwa wiki. Uwe Mkristo wa siku 30 kwa mwezi. Uwe Mkristo wa miezi 12 kwa mwaka, ndio urithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na imani vuguvugu. Kifika Jumatatu wewe ni mtu mwingine. Kifika Jumamosi unaanza kubadilika pole pole kuwa Mkristo. Yaani uko na thermometer yako. Kifika Jumamosi saa 6 unaanza kukaa kidogo Mkristo. Kifika Jumapili asubuhi wewe Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni ngo hauoni. Atakuja kwa wale wamtafutao kwa bidii na wale wako tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi kwa leo Mungu na awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wote.